Kinyume ndiyo hali iliyowakabili maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Mawego, kaunti ya Homa Bay. Kuteketezwa kwa kituo cha polisi na wakaazi waliojitokeza kuupokea mwili wa mwalimu Albert Ojwang aliyeuawa mapema mwezi jana. Kibao cha kituo cha Mawego kung'olewa na vizuizi vya polisi kuondolewa. Maafisa wa polisi katika kituo cha Mawego walisalimu amri na kulazimika kutoroka baada ya maelfu ya wakaazi wa Homa Bay wakiwemo wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Mawego kuteketeza kituo hicho cha polisi ambapo Albert alionekana akiwa hai kwa mara ya mwisho. Awali wakazi walisimamisha msafara uliokuwa umebeba mwili wa Ojwang katika eneo la Lida na kudai kwamba ni sharti mwili wa marehemu ufikishwe katika kituo cha polisi cha Mawego alikopelekwa siku aliyochukuliwa kutoka nyumbani kwake na polisi kabla ya kusafirishwa, kuteswa na kuuawa mikononi mwa maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi. Kwa saa 3 vijana hao walisimamisha msafara huo kabla ya kuchukua jeneza lililobeba mwili wa Albert na kutembea hadi kituo cha polisi cha Mawego wakiwa wamebeba mwili wa marehemu. Wakazi hao walitaka haki itendeke kwani Albert aliuawa mikononi mwa maafisa wa polisi, wakidai kwamba uchunguzi unaendeshwa kwa utepetevu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Homa Bay Lawrence Koilem, hakuna afisa wa polisi aliyejeruhiwa katika tukio hilo. Albert Ojwang atazikwa nyumbani kwao Kakuonyo hapo kesho, huku hali ya taharuki ikiendelea kutanda kabla ya hafla ya mazishi. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.